Niliwahi kusikia kuna baadhi ya wajomba kutokana na sura zao hutumika kuwatisha watoto pale wanapogoma kula. Sasa endapo tukiambiwa tuchague wajomba wa kutisha watoto kutoka ulimwengu wa filamu, mimi bila kupepesa macho nitamchagua DANNY TREJO almaarufu kama MACHETTE. Nadhani huyu hawatishi watoto tu, mpaka watu wazima. Nyota huyu amefanikiwa kujenga sifa yake katika filamu kama mtu mbabe, katili na mtaalamu wa kutumia visu. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa katika maisha ya kawaida hayupo hivyo hata kidogo. Ni mcheshi na anapenda watu, lakini pia ni mtaalamu wa mapishi. Lakini usimchukulie poa, kwani nyota huyu amekulia katika mazingira ya kibabe sana na jela kwake ilikuwa kama nyumbani. Katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Morgan Charitage, tutaenda kuangalia maisha yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kama ilivyo ada, naomba tuwasikilize wadhamini, kisha mwisho wa video hii nitatuma salamu kwa watazamaji wangu walionifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Ulimwengu unakwenda kidijitali. Najua ushasikia vitu kama forex trading, social media marketing, ads revenue, cryptocurrency, dropshipping na freelancing, lakini hauna elimu ya kutosha au hufahamu kabisa kuhusu vitu hivi. Usijali, Nothing University inakukaribisha kujiunga na masomo ya kozi hizi katika intake ya kuanzia mwezi huu Septemba. Chuo kitakupa elimu itakayokuwezesha kutengeneza pesa katika ulimwengu huu wa kidijitali, lakini pia utajenga uwezo wako kuwa kiongozi na mtu bora katika eneo lolote la maisha yako. Chuo kipo Mji Mwema Kibaoni, Kigamboni jijini Dar es Salaam. Kwa wale walio mbali, unaweza kusoma kozi hizi huko huko uliko bila shida yoyote, kwani chuo kinatumia mfumo wa kisasa wa kiintelijensia wa 75.98 ICSE ambayo ni ya 8 kwa ukubwa duniani. Wasiliana nasi kupitia tovuti yetu ya www.nothinguniversity.com au kupitia simu namba 0742233799, na ukitutafuta kupitia WhatsApp tutakutumia nakala za vitabu vitano bure kabisa ambavyo ni The Psychology of Selling, The Way of the Superior Man, The Law of Human Nature, Atomic Habits na 48 Laws of Power. Kwa wale wasioelewa Kiingereza, nakala za Kiswahili zipo. Tunajiita Nothing University kwa sababu wengi huja bila kitu kichwani, lakini huondoka na something, yani na ujuzi wa kutosha. Wai sasa nafasi yako. Watu wengi wamemfahamu mwigizaji huyu kupitia uhusika wake wa MACHETTE, ambao kiukweli ni uhusika uliompa umaarufu sana, na katika filamu nyingi nyota huyu amekuwa akiigiza kama villain, yaani jambazi kuu. Kutokana na kuigiza sana nafasi za namna hiyo, watazamaji wengi wamekuwa wakihisi kuwa mwigizaji huyu ni hatari katika maisha ya kawaida, ukizingatia mwonekano wa sura yake. Lakini leo ningependa tumfahamu kwa kina maisha aliyopitia kabla ya kuwa mwigizaji na mpaka kinachoendelea hivi sasa kwenye maisha yake. Kama nilivyokueleza hapo mwanzo, jina lake anaitwa Daniel Trejo, wenyewe wanamuita Daniel Trejo, lakini sisi wa Bongo tunasema Daniel Trejo. Alizaliwa kama mtoto wa nje ya ndoa mnamo tarehe 16 Mei mwaka 1944. Baba yake aliitwa Dionisio Trejo na mama yake aliitwa Dolores King. Mwigizaji huyu alizaliwa huko Los Angeles nchini Marekani na alitokana na mahusiano kati ya mwanamama Dolores ambaye alikuwa mke wa mwanajeshi aliyeenda vita ya pili ya dunia na mfanyakazi wa ujenzi Dionisio, ambao walikutana disco kisha wakaanza mahusiano ya kimapenzi. Tangu akiwa mtoto mdogo, Trejo alikuwa akiteswa sana na baba yake ambaye alikuwa akimpa kichapo kila itwapo leo, na baada ya muda walienda kuishi huko San Antonio, Mexico kwa mwaka mmoja baada ya baba yake kukimbia Los Angeles nchini Marekani baada ya kutenda kosa la kumchoma kisu mtu fulani. Baada ya mwaka kupita, walirudi Los Angeles na baba yake Trejo akajisalimisha polisi. Maisha hayakuwa mazuri sana, kwani Trejo alikuwa akiishi na bibi yake na iliwalazimu kulala chumba kimoja na mabinamu zake kibao. Hata baada ya baba yake kumaliza hukumu yake, aliendelea kuwa mkali kwa mtoto wake na baadaye akapata mwanamke mwingine ambaye alikuwa ni mama wa kambo wa Daniel Trejo. Trejo anadai wakati pekee aliyokuwa na furaha ni pale alipokuwa karibu na mama yake wa kambo, kwani alimpenda sana. Trejo alikuwa na baba yake mdogo aliitwa Gilbert ambaye alianza kumharibu kijana akiwa na umri mdogo sana. Trejo akiwa na miaka 8 tu, mjomba huyu alianza kumpa bangi. Akiwa na miaka 12 alianza kutumia madawa ya kulevya aina heroin, na akiwa na miaka 18 alianza kutumia cocaine.
Na siku moja Trejo alinusurika kufa baada ya mjomba wake kumzidishia dozi ya madawa ya kulevya. Katika mazingira kama haya ni vigumu mtoto kutokuwa mhalifu. Hivyo Trejo akiwa na miaka 7 tu alifanya dili lake la kwanza la madawa ya kulevya. Akiwa na miaka 10 alikamatwa na polisi kwa mara ya kwanza na kuwekwa jela za watoto, yani juvenile, kwa makosa aliyoyatenda. Tangu hapo alianza kuwa mwenyeji katika mifumo ya jela nchini Marekani. Alikuwa akitenda uhalifu kila mara. Makosa yake ya kihalifu yalikuwa kama wizi na wakati mwingine kujeruhi watu, na kuna wakati alienda jela kwa kumchoma-choma mtu usoni kwa kioo kilichopasuka. Katika miaka ya 60, Trejo alikuwa katika gereza la San Quentin State Prison. Akiwa huko hakuendelea na matumizi ya madawa ya kulevya tu, bali alikuwa akiuza, na kwa kuwa alikuwa mbabe na katili, alikuwa akifanya kazi ya kukusanya madeni. Yaani watu wakiwa wanadaiana na mdaiwa hataki kulipa, basi Trejo alikuwa akipewa kazi ya kwenda kukusanya deni kinguvu. Trejo anadai akiwa jela alikuwa akihusika au kushuhudia mambo ya kikatili sana, kuanzia watu kupigwa mpaka mauaji. Anadai pia mara nyingi alikuwa akiingia katika matatizo kutokana na muonekano wake tu. Mwaka 1968 vurugu ilitokea gerezani na Trejo alihusika kikamilifu kabisa. Alidaiwa kumpiga askari jela kwa jiwe kubwa kichwani. Baada ya mambo kutulia, wahusika wote waliobainika walikamatwa na Trejo akawekwa kwenye kijela cha peke yake, wenyewe wanaitwa solitary confinement, na aliwekwa huko kwa ajili ya kusubiri hukumu juu yake, ambayo mambo yangeenda vibaya basi angehukumiwa kifo. Lakini haikuwa hivyo. Akiwa huko, anadai alipata imani na baada ya kutoka akajiunga na programu ya kuwasaidia wafungwa walioathirika na madawa ya kulevya. Tabia yake ilianza kunyoka siku baada ya siku, na wakati huo alikuwa akitumikia kifungo cha miaka 10, lakini baada ya tabia yake kuwa nzuri, aliachiwa huru akiwa ametumikia miaka 5 tu. Baada ya kutoka jela, Trejo alikuwa akifanya kazi za hapa na pale ili kuendesha maisha. Katika miaka ya 80 alipata kazi katika kituo fulani cha kushauri na kuwasaidia watu wanaotaka kuachana na uraibu wa madawa ya kulevya. Hakuwa akilipwa pesa nzuri, lakini alipenda sana kazi yake. Siku moja akiwa huko, alikutana na kijana mmoja mtanashati aliyeenda kupata ushauri. Kijana huyo akamwambia Trejo kuwa yeye anafanya kazi kama mwigizaji wa ziada, yani extra, ambapo kazi yake ni kusimama tu na anapata $50 kwa siku. Jambo hili lilimshtua sana Trejo, kwani kwa miaka hiyo $50 haikuwa haba tena kwa mtu anayepambana na maisha. Hivyo akatafuta wakala wa waigizaji na akaanza kufanya kazi kama mwigizaji wa nyongeza. Siku moja usiku alipokea simu kutoka kwa kijana mwingine aliyemwomba akamsaidie kupambana na matumizi ya madawa ya kulevya, na kijana huyu alikuwa location wakirekodi filamu ya Runaway Train. Trejo baada ya kufika eneo hilo akakutana na mwandishi wa filamu aitwa Edward Bunker ambaye waliwahi kuwa jela pamoja miaka ya nyuma. Edward akawashawishi waandaaji wampe nafasi Trejo kwani aliwahi kuwa jela, hivyo uhusika wake utaleta uhalisia katika filamu. Tangu hapo Trejo akaingia rasmi katika filamu. Uwezo wake katika nafasi za kihalifu ulikuwa mkubwa sana, hivyo akaanza kupata kazi nyingi sana na mpaka akafikia hatua ya kuingia Hollywood. Mpaka sasa Trejo ana watoto watatu waliozaa na wanawake wawili, na katika maisha yake yote amewahi kufunga ndoa 4 ambazo zote ziliishia kwenye talaka. Ndoa yake ya kwanza ilikuwa na mrembo aliyeitwa Laura, ambaye wazazi wake walikataa kabisa mahusiano yao, lakini Trejo na Laura waliamua kufunga ndoa hivyo hivyo nyuma ya nyumba ya kina Trejo. Lakini baada ya muda walikuja kuachana kutokana na ulevi wa Trejo na matumizi ya madawa ya kulevya. Mwaka 2010 nyota huyu alipambana na kansa ya ini lakini akapona. Wengi huogopa sura yake, lakini sura hiyo imetokana na majeraha aliyopata kutokana na chunusi alizowahi kuwa nazo, lakini pia kwenye mchezo wa boxing aliyokuwa akicheza gerezani ambako alichukua mataji mengi sana. Hivi sasa nyota huyu anafanya biashara ya chakula katika migahawa yake mbalimbali aliyoifungua huko Los Angeles, California, na migahawa yake imekuwa maarufu sana kutokana na ujuzi wake wa kupika chakula. Baada ya kumalizana na Trejo, wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu. Salamu zikufikie Muhimidin Siwa, salamu zikufikie mama yake Willy, salamu zikufikie Umi Omari, salamu zangu zikufikie Hamid kutoka DGL, salamu zangu zikufikie Malik Omar kutoka Iringa mpaka Saudi Arabia. Salamu zangu za dhati zikufikie Kubla Nzombe Shululu. Salamu zangu za ukweli zikufikie Alikado Baliseka.
Salamu zangu zikufikie Michael John. Salamu zangu zikufikie Mwamba Foresta Boy El Praton. Salamu zangu zikufikie Tenge Classic. Nasemaje? Asante sana kwa kutazama video hii na imani umejifunza jambo. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini usiache kuwasiliana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa jina la Justin Shedi.